Yaani hili limbui tangu limeenda kununua mboga mpaka saizi alirudi. Angalia sasa, dakika zinaenda, njaa ndo inaendelea kuuma hata isubiri. Naenda kununua mboga tangia saa 2 mpaka saizi. Mbui naye hanaga akili, hanaga akili kabisa. Muda mrefu mwishowe atafika hapa demu wake.
Sasa hata wewe Chenga, na wewe utumiage hata na akili. Angalia ndani palivyokaa, utafikiria ni meli ya MV Bukoba imepinduka na wewe.
Eti situmiagi akili. Nitumie akili kwenye njaa. Kwa nini umekaa muda mrefu?
Wewe unajua nimefuata wapi hizi mboga? Nimefuata mbali.
Sasa mboga zenyewe mbona umenunua chache sasa?
Ziko nyingi, zingine ziko kwenye bakuli huko.
Wewe mbui ya ujiongezaki. Hii anakula shemeji, hii inakula mimi. Sasa na wewe unakula nini sasa?
Si ndio alisema tumuungie maharage. Afu hajanipigia simu yule demu wangu. Eh? Angalia na wewe umekaa hapa hapa, kumbe demu wangu shemeji amenipigia simu nyingi na ulikuwa hapa hapa.
Sasa mimi ningemwambiaje na wewe haupo?
Unaona unakuwa kama so mjinga na wewe mpaka simu yenyewe imeshazimika.
Ni shemeji lenyewe kilidanganya alielewi. Hata kilidanganya alielewi.
Haya, pika sasa hicho chakula haraka nimuite baby aje. Yaani baby leo hata amini macho yake, ninampikia chakula nyumbani.
Hapa hamna hata haja ya kukatakata, tunaweka hivyo hivyo kwenye sufuria.
Ameshapiga, nyamaza na wewe usiongee.
Umeshapika?
Nyamaza, amepiga simu.
Wewe mbui, mbona shemeji mwenyewe anasema eti salio halitoshi? Anakuja kweli huyo? Mbona anaanza visingizio sasa?
Ananiona labda mimi so mjinga. Huyo sio baby na wewe.
Wewe shemeji, achaga ujinga.
Hawa ni wale watu wa kwenye mtandio.
Njoo kwa kwenye mtandio.
Wanasemaga wale wanapiga mtandio haupatikani kwa sasa, ndio hawa leo wananiambia salio halitoshi. Na wakati mbona vocha nimeweka mpakeshi.
Sasa umeweka vocha, mbona wakwambieje kwamba salio halitoshi?
Zamani wakeshi vocha si hapa.
Umeweka vocha?
Au labda mimi wananiona labda mimi kama so mjinga, wanataka waniibie.
Na wewe mbui.
Vocha si hapa.
Bakeshi, ndio umeweka vocha kama hiyo? Hii, wewe Bakeshi ndio hujui sasa. Wewe akili ndio hamna. Mbona umegeuzia huku sasa?
Ah, kumbe niliweke hivi.
Geuza kwa hivi, uone namba ziko kwa juu. Wewe Bakeshi, shemeji amekuachia simu jana, sasa hivi tunataka kujifanya unajua. Geuza kama hivyo.
Ah, nikiweka kwa hivi ndio inapiga simu.
Ndio inapiga simu. Wewe unageuza namba unataka simu ingie. Achaga ujinga Bakeshi.
Kweli si umeona mpaka na message imekuja.
Wanasemaje message? Ndio anakuja.
Ngoja, unajua hata nikikuonyesha Bakeshi usome, unaweza kusoma na wewe.
Sitaki kusoma ma message.
Ngoja nimpigie kwanza.
Nisome kwani nimekuwa si shule hiyo, si simu.
Ngoja nimpigie. Pika haraka sasa na wewe kabla. Bakeshi, mbona watu wananiambia salio hakuna humu?
Salio, waambie salio limo.
Hivyo hawa watu wa mtandio wananiona kama mimi sio mjinga eh?
Wamegundua kama wewe wanataka kuibie. Mimi napika haraka haraka kama shemeji atakuwa bado hajafika.
Salio nimeshaweka jamani, vocha nimeweka huku nyuma na wewe.
Pika alafu nipe niongee naye.
Nikupe uongee naye wewe. Hawa watu wa mtandio tuje tuwapigie simu tuwatukane.
Bageshi, Bageshi. Sasa mimi siwezi kuwasha hilo lidude hapa.
Nakwambia demu wangu simpate kwenye simu. Shika shika uwatukane. Waambie acheni mambo ya kijinga, msituone kama sisi sio wajinga.
Bageshi, achaga ujinga. Usizanie kwa sababu wewe ni demu ndio tutakuogopa. Tuogopagi mademu.
Amekaa.
Sawa. Tumeweka vocha.
Amekaa.
Kakimbia.
Amekaa.
Kakimbia Bageshi.
Na vocha yangu naitoa. Mbona wanatuma message? Na vocha yangu naitoa.
Bageshi mwambie mengine mwambie.
Wasinifanye kama mimi sio mjinga hapa.
Fikiri Mwanza sisi tunashindwa tunashindwa kuja da, tumekuja da na vocha, nafikiri tunaweza tukashindwa sasa kumpigia.
Sema tu nyokonyoko na shemeji aje akute ndani kwake ni pachafu hivyo, sijui utamwambia nini.
Allah! Allah!